Maisha umemalizika mpaka sasa hivi uko hapa. Umeonaje mchezo?
Nimeona uko vizuri, wamejitahidi. Japokuwa kwamba Simba kafanya vizuri, ila Wydad kafanya vibaya zaidi. Kwa sababu ukiangalia rekodi za Wydad sasa hivi hii ni mechi yake ya sita. Katika mechi sita kafungwa zote tano, kashinda hii.
Moja.
Kwa ukiangalia kati ya Simba na Yanga, Wydad ni mbovu zaidi kuliko hata Simba. Kwa hiyo nataka nijazie nyama kwa Movic kuhusiana na mashabiki. Unajua hizi timu za Simba na Yanga ni za kwetu sisi. Yaani Simba sio ya Mwamangungu, Simba sio ya Tiageni, Simba sio ya Emediali, Simba sio ya nani. Na Yanga vile vile sio ya viongozi wala ya nani. Simba ni ya kwetu. Kwa sisi tunapoikatia tamaa timu, ina maana tunasababisha paka tuwape viongozi kazi kubwa sana ya kuweza kutafuta hela kwa ajili ya kuwalipa wachezaji. Tunavyokuja uwanjani ndio tunavyozidi kuwasapoti, kiingilio kinachopatikanika kinasababisha mpaka wachezaji wakae vizuri. Katika unaweza ukakuta kwamba kitu kilichokuwa kinasumbua Simba unaweza ukasema labda ni labda kwamba posho ilikuwa imepungua. Ushaelewa? Ila lakini cha kufanya ni kitu kimoja, wamefanya kazi nzuri leo, wameshinda. Nilitamani washinde na nikapenda washinde na wameshinda. Na niliwaambia toka mwanzo nikasema kwamba Simba acheze hii mechi kama fainali na sisi tutacheza mechi kama fainali, ili mradi kwamba tuibuke na ushindi, kwa sababu leo tupo kitaifa, hatupo kitanzania.
Na ndio maana umekuja
Na ndio maana nimekuja, kwa sababu mimi nimefuata kauli ya mama ambayo alisema kwamba kitaifa tuwe pamoja, ila kwenye ligi ndo tupondane. Kwa sasa kwenye ligi ndo tutakuja kutafutana.
Mzee wa utabiri kama kawaida.
Niambie ndugu yangu, fresh kabisa, kesho tunafanya jambo. Kwa na maana kwamba mama akatuambia kwamba kimataifa tuwe pamoja, ila kwenye ligi ndo sasa kila mmoja ajijue, kwa sababu huku kwenye ligi tunatafuta pointi na ubingwa, lakini huku tunatafuta pointi za kuangalia kwamba Tanzania iwe koso.
na ubingwa.
Kama ni namba 5 inatakuwa Simba na Yanga tutafute pointi ili tuje tushike hata namba 1 au namba 2.
Mzee wa Mashuka, kuna maneno yanazagaa kwamba mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanavaa jezi za Simba kuja kwenye mechi za Simba kwa ajili ya kuleta taharuki, lakini pia kuna maneno yanazagaa kwamba kuna mashabiki wa Simba wanavaa jezi za Yanga kwa ajili ya kuleta taharuki.
Naam.
Kwako wewe kama shabiki ambaye unaenda na kauli ya mama ya kwamba kimataifa tuwe wamoja, lakini kwenye ligi yetu humu ndo tuwe na ile ushabiki wa watani, wa jadi, unaweza ukatoa neno gani
Yaani shida ni kwamba ni kitu kimoja. Ujue sisi mashabiki tunakuwa na pande moja tofauti, ambao kwamba ukiangalia mwenzio akiongea hivi unasema huyu ni shabiki wa Simba, na huyu akiongea hivi unasema ni shabiki wa Yanga. Kwa sababu ukiangalia mimi na imani, yani Simba isingekuwa kelele za mashabiki isingefika hapa ilipofika leo. Ushaelewa? Kelele za mashabiki zimesababisha mpaka Simba iwe hivi, kwa sababu viongozi wamekaa wakasema kwamba kwa nini tupigiwe kelele kila siku? Ushaelewa? Kwa makelele yale waliokuwa wanaongea wanaojielewa, lakini baadaye wanasema kwamba ni mashabiki wa Yanga, si wengine wanasema mashabiki wa Simba. Hiyo ndio imekuja sababu ya kusababisha kwamba Simba ifike ifanye vizuri katika mashindano haya leo.
Una baa mzee wa mashuka.
Kwa so kama sio hivyo, kama sio kelele za mashabiki, kwa sababu ndio maana nimeongea mwanzo kwamba Simba Yanga ni timu za mashabiki. Shabiki ndo mwenye timu yake, kwa sababu kiongozi yuko pale kwa ajili ya mshahara. Atamaliza muda wake ataondoka, we shabiki utabaki pale pale. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba shabiki anapopiga kelele anamaanisha ili kwamba viongozi kama kuna jambo lipo ili muweze kulirekebisha, mambo yakae sawa. Kama hivi Simba wanashaanza kuiona kwamba sasa hizi ishakaa vizuri, japokuwa bado mapungufu yapo kidogo sana, so mengi. Kwa sababu Mangungu wakati wanamleta Benchika alisema kwamba huyu kocha tumuachie afanye jukumu lake. Kwa hiyo na usajili yani dirisha dogo limefunguliwa. Kama watamuachia usajili afanye yeye kama yeye, na imani kwamba Simba itafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Ila kwenye ligi tutapambana, atashika nafasi ya 3 au ya 4.
kwenye ligi?
Atashika nafasi ya 3 au ya 4.
Kwa nini sio ya pili au ya kwanza?
Ya pili yupo Azam. Kwa sababu
Unakubali moto wa Azam sasa.
lazima ni ukubali. Kwa sababu gani? Sisi wakati tunashinda goli 5-5 tulisema hizo 5 zina mwenyewe. Ushaelewa? Na zikaja zikamfikia mwenyewe. Sasa Azam naye kashaanza 5-5 na kashaanza kusema 5 zina mwenyewe au anaziingilia. Kwa hiyo ina maana ikishafika tarehe 1 ndio itafahamika kwamba nani zaidi kati ya Simba na Azam. Tarehe 1 sio mbali.
Umeona kiwango cha Onana, Ayoub Lakred, moja kati ya watu ambao viwango vimeongezeka baada ya Benchika kurejea.
Kilichokuwa kinahitajika ni swala la muda. Ujue siku zote wachezaji huwa wanafanya kama wanafanya kusudi hivi, kwa sababu ukimwangalia Boko kiwango alichokionyesha mechi za nyuma na mechi mbili hizi zilizotokea ni vitu viwili tofauti. Ujue wachezaji wakishasikia dirisha limefunguliwa lazima badilike kisaikolojia. Ushaelewa? Kwa sababu najua kabisa kwamba muda wote na dakika yoyote naweza nikaambiwa kwamba bwana kwamba bwana vilago tumesha kutangulizia airport. Kwa hiyo lazima wabadilike kwa ajili ya kubaki katika usajili. Dirisha limefunguliwa, lazima mchezaji awe ni wa moto, la sivyo.
Kwa upande wa Simba, unadhani dirisha la usajili ndio linamletea chagizo kwa wachezaji kupandisha performance yao, ama ni kocha mpya aliyeingia kwamba kila mchezaji akipata nafasi anatamani kuitumia vizuri ili mwalimu amkubali?
Kwanza mimi naweza nikasema kwanza nimpongeze kwanza kocha kwa sababu tayari kuna wachezaji ameshaanza kuamini ambao walikuwa waaminiki toka wamesajiliwa. Kuna wachezaji wamecheza leo toka amesajiliwa, na imani kwamba hata kufanya mazoezi pale uwanjani kwa ajili, yani hata kukaa sabu hajawahi kukaa. Lakini kwamba amekuja huyu kocha ameangalia kwamba kuna watu wana vipaji lakini vilikuwa vinakandamizwa chini, kwa kaviinua vile vipaji. Leo wamemuona Duchu, leo wamemuona Abrahamu, ushaona? Kwa hiyo wameona wachezaji ambao kwamba walikuwa kuna baadhi ya wachezaji ukiwauliza wale, yule kwa mfano kama yule Abrahamu yule, ukiwauliza wanamjua, kila mtu atakwambia simjui. Kwa sababu ni mchezaji ambao toka amesajiliwa hajawahi hata kuonekana hata mazoezi hata kwenye mechi za kirafiki. Kwa hiyo maana kwamba tumpongeze kocha kwa kuinua vipaji vya wachezaji. Ndio hiyo inayotakiwa kwa kocha. Kama kwa sababu umeangalia Yanga si walikuwa watu walikuwa wanabeza walikuwa hawajavaa jezi. Oh, sijui Yanga si wanaua vipaji si wanafanyeje. Lakini ukiangalia moto uliowaka pale Chamanzi, yani ni moto wa kuotea mbali, ambao kwamba kile kikosi sasa, ambao kile kikosi kilichocheza, ambao kwamba ungesema kwamba wamemaliza mechi afu kuna timu yote inataka tena kucheza, yani tena Yanga ingepigwa vile vile.
Vile vile. Shukran sana.
Asante, asante.